Ujambo na karibu mtazamaji wa Mogolo TV. Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, lakini kama si mzima, Mungu aendelee kukutia nguvu, uinuke uendelee na majukumu ya kuijenga nchi. Nikukaribishe katika kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke ambapo tutazungumzia masuala muhimu yanayomsibu mwanamke hususan katika jamii. Na leo katika kipindi chetu tutaangazia mada inayosema, je, ni kwa nini baadhi ya mabinti waliosoma hupangiwa mahari kubwa? Kama tunavyojua kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wanaume wakilaumu wakienda wakitaka kuoa kuwa wanapangiwa mahari kubwa hususan kwa mabinti waliosoma. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Salumu Anthony Jota pamoja na Arafa Ngondai na mimi mwongozaji wako Matilda Emilio. Baki nasi mpaka tamati. Lakini pia mtazamaji, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale YouTube tunapatikana kama Mogolo TV. Unaweza ukashare, ukacomment na kusubscribe, na mimi utakuwa wa kwanza kupata taarifa na kinachoendelea kupitia Mogolo TV. Pia ukienda pale Instagram unaweza kutupata Mogolo TV Update, na ukienda pale Facebook unaweza kutupata Mogolo TV. Kuna mambo mbalimbali tutaweza kushare, tutaweza kucomment na vitu vingi tutaweza kuvipata. Jamani, habari zenu?
Salama kabisa, sijui za kwako.
Salama kabisa.
Mimi kwangu ni njema kabisa. Vipi hili wiki ya Valentine jamani?
Yeah. Wiki ya Valentine imeenda safi. Wamepewa zawadi, wamepewa ambao hawajapewa nao tupo tunaendelea kuishi tu, tunamshukuru.
Eh, wanasema muhimu ni uhai tu, mambo mengine yote yatafuata baadaye.
Yeah, ni sahihi. Na
Umepewa zawadi mwenzangu?
Ah, uhakika, yani chumba kizima kimejaa zawadi.
Hamna, sio kweli kabisa, sio kweli. Mtazamaji wa Mogolo TV, tukirejelea katika mada yetu ambayo inaangazia ni kwa nini baadhi ya mabinti wanapangiwa mahari kubwa hususan kwa hawa waliosoma. Hivi Salumu Anthony Jota, kwako unajua wewe ni wa kiume, unajua majukumu ya mahari, mkitaka kuoa na nyinyi ndio mnaoga mnayabeba.
naam, sadaka kabisa.
Sasa kwako wewe unalionaje hili swala?
Kwangu mimi kwa upande wangu swala la mahari ni jambo la kawaida ambalo kwa jamii nyingi za Tanzania zinaelewa hilo swala, lakini ukifika swala zima la mahari kubwa, sasa hapo hiyo nayo ni tatizo kwa jamii nyingi za Kitanzania, kwa sababu unapozungumzia mahari kubwa unaangalia na uwezo wa mtu ambaye anaenda kunani kuoa mke au kadhalika au jamii au familia ambayo inaenda kuoa mke. Utakuta kwa sisi wanaume kunakuwa na kasumba moja, utakuta unaenda kuoa sehemu ambayo familia ya maybe ya kitajiri, afu wewe ni maskini. Kwa hiyo umempenda yule binti, unaenda kumuoa. Sasa ukifika pale familia inataka mahari kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa shida, sisi tutafanyaje hii kuoa? Yaani kwa sababu nini? Mahari ni kubwa, tunashinda jinsi ya kufanya.
Lakini si umempenda, itabidi upambane.
Ni sahihi, lakini ni hilo jambo ambalo la mahari kubwa kwa kweli ni changamoto sana, hasa kwa wanaume wengi wa Kitanzania.
Hapo tuseme tu sababu ambazo labda zinapelekea mabinti wengi ambao wamesoma, tuseme idadi kubwa ya mabinti hupangiwa mahali kubwa. Wengine wanaangalia hadhi ya familia ama majivuno ya ile familia. Familia inasema kama hapana, sisi familia hadhi yetu ni kubwa na binti yetu tumemsomesha labda miaka 4 sheria, kaja akachukua na mwaka wa muhuri, wanasema hatuwezi kufanyaje, yaani tumwozeshe kwa mahali ndogo. Kwa hiyo lazima wapangie mahali kubwa kulingana na level ya ule binti ambavyo amesoma, ambavyo amekuwa, kwa sababu wanajua akitoka pale nyumbani hatakuwa tegemezi, tayari kuna kitu anacho, kwa hiyo anaweza akamsaidia mume wake katika mambo mbalimbali. Nadhani hiyo inapelekea pia ni mojawapo ya sababu.
Lakini kama unakuwa umemfanya mtoto kuwa kitega uchumi sasa, maana ndio utataka yaani zile ada zake ambazo umemsomesha, kwa hiyo unakuja kuzilipiza kwenye mahari. Uone kama unakuwa unamfanya mtoto kama kuwa kitega uchumi hivi. Yaani kama uko upande wangu mimi naona unakuwa
Kwa upande mwingine
Unajua
unafanya mtoto kama kuwa yaani kitega uchumi. Maana jukumu la ukisema eti atakuja kuolewa, alafu zile ada zako unakuja kuzilipiza kwenye mahari.
kuzilipizia
Mimi naona unakuwa kama unamfanya
haipo.
kuna familia
mtoto kitega uchumi, maanake jukumu la kulea mtoto ni la kwako.
Mhm.
Kwa hiyo kuanzia ile ada unalipa, hiyo ni jukumu lako. Akishafika muda wa kuolewa utakiwi kuzilipiza zile nilio. Kwangu mimi wewe unavyosema atakuwa mwanasheria, atakuwa nini? Sawa, ingekuwa ni mwanasheria, ilikuwa ni jukumu la mzazi kumsomesha.
Ndio.
Lakini haiingiliani na swala kusema tu mtoto nimpangie mahari kubwa, na utakuwa unataka ulipe zile zako ambazo ulizomsomesha kuanzia darasa la kwanza naenda Nataka mama chupa nini, unajua kuna watoto wale
Chupa za
wanaamka, mimi nataka chupa maji ya kuning'iniza hapa, mzazi anahesabu, nilimnunulia chupa ya maji. Labda mimi nataka uniform mpya.
Sasa kwa mtindo huo ukijaribu kuzingatia au kwa hayo maelezo kwamba utawafanya wanaume wengi sasa wafanye ni wasioe watu, yani wasioe wasomi kwa mtindo kama huo, kwa sababu familia nyingi sasa kwa sasa hivi ambazo zimesomesha watoto wao zinataka heshima.
Ndio.
Mtoto amefika chuo kikuu, kana degree zake tatu, ana kisomo chake ni cha hali ya juu, kwa hiyo anataka heshima, yani binti ili aolewe, aolewe na mtu ambaye ana heshima kwanza, pili ana mali nyingi. Kwa hiyo hata wakimpachika mahali kubwa, basi anaweza wa nini wa kuoa. Lakini familia nyingi kwa sasa hivi, sababu ambayo inapelekea nyingine ni heshima, wanataka kujenga heshima kwa familia ya binti, yaani kitu kama hicho hapo.
Salimu, mimi ninakusapoti kwa ambavyo unasema kwa baadhi ya wanaume wanakuwa wanaogopa sasa kuoa kutokana na kiwango cha mahali kubwa. Mimi na rafiki yangu mmoja nilikuwa nimesoma naye huko chuo, yaani mpaka sasa hajaoa, ana miaka inaelekea 30 na kitu, ananiambia siwezi kuoa kwa sababu mahali sasa imekuwa kubwa. Mtu kweli anampata mtu ambaye anampenda, lakini kulingana na kiwango cha mahali alichopangiwa ameamua abaki single milele. Amesema hapana, mimi nitabaki mwenyewe. Kwa hiyo idadi kubwa tuseme ya wanaume wamekuwa wakihofia kujiingiza katika ndoa kwa sababu wanahofia. Kwa mfano utakuta ukitaka kuoa mara, yani vitu vya kununua ni vingi na mahali pia inakuwa kubwa, yani wimbi kubwa la vijana linakuwa linakwepa sasa swala zima la kuwa linaamua tu likitaka mambo yani lifanye hivyo.
Kwa hiyo unasema ana miaka 35 hajaoa mpaka leo. Kwa hiyo anataka kuoa wasomi tu.
Yaani
Unataka kuniambia, yaani anasema nafikiri ana miaka 35, ina maana yeye anataka kuoa wasomi tu, hataki kuhusika na watu wengine ambao hawajasoma.
yaani Kutokana na hiyo kasumba. Alafu ukizingatia kwa sasa hivi tamaduni nyingi sana za Kiafrika, kuna baadhi, sio zote,
Ndio.
Ndio.
kuna baadhi zina support ya masuala ya kuoa mahali kubwa. Utakuta binti yupo maybe ana tamaduni fulani au sheria fulani za kulingana na utamaduni wao, wana ile hali ya binti ili aolewe anatakiwa alipiwe mahali kubwa, yaani kwao ni kama heshima, yaani mahali kubwa kama utamaduni wao kila siku. Sasa kwa mfano kama mwanaume sasa unatoka katika maybe utamaduni mwingine au jamii nyingine, unataka kwenda kuoa katika utamaduni ule au jamii ile. Sasa ukitaka kufika pale anakwambia binti yetu kuoa ni milioni 3. Ukizingatia huna milioni 3, unafikiria je, sasa namuoa kwa milioni 3, sawa? Maana yake mfano nyumbani na mimi kipato changu ni milioni 2 au milioni, tufanye milioni 3, naenda kuoa binti hiyo hela yote naenda kuoa. Sasa nafikiria je, nikirudi naye nyumbani tutaanzaje maisha nyumbani?
Maisha.
Hakuna kipato.
Kuna kwa yote imepeleka kwenda kulipa mahari.
Yaani wote napeleka kwenda kulipia mahali, jambo ambalo ukiliwaza kwa mara mbili kidogo inaleta mkanganyiko kwenye kichwa. Hasa kwa wanaume tunapataga shida sana ya maswala, lakini kuna baadhi ya tamaduni lina support ya maswala kwamba utamaduni unasema kwamba mahali kubwa, binti alipewa mahali kubwa ili kwa sababu wakiangalia maybe alivyomlea, alivyomsomesha, alivyofanya nini, utamaduni nao unamsukuma kulipa mahali kubwa.
Kwa hiyo anaangalia namna alivyomlea, alivyomsomesha. Sasa mimi naona yaani ni jukumu lake, maana hata ukisema asimsomeshe mzigo utabaki kwa nini?
Kuwa wa kwake.
Yaani kwa kwake. Na hapo uliposema nimekumbuka, nakumbuka nilipokuwa form 4. Kuna mwalimu mkuu alikuja darasani. Akanasema nina mjomba wangu mpaka leo hajaolewa. Sababu akasema ni nini? Akasema sababu amesoma, ni mwanasheria tu mzuri, anapokea mshahara wa kutosha kabisa. Issue inapokuja kutaka kuolewa, anapoenda kumtambulisha tu mwanaume nyumbani, mama yake, yaani tuseme ndio mzazi, kuna wakati mwingine amekuwa ni vikwazo vikubwa sana.
Ndio.
Anafika pale anamwambia, wanampangia kila kitu, labda hivi sijui mkaja wa mama, sijui mkaja wa hivi hivi na hivyo vitu vingi. Yaani vinakuwa ni vitu vile vitu vya kimila kama mtu akitaka kuoa. Lakini inapokuja kwenye swala la mahari, mama anakomalia, nataka milioni 20.
Sasa
Anakomalia, nataka milioni 20 mwanangu, bila milioni 20 mwanangu fanya.
Haolewi. Lakini pia mimi kuna siku moja nilikuwa nimehudhuria press conference.
Ndio.
Sasa kwenye kuhudhuria ile press conference nikakutana na huyo
Na matukio yako ya press conference.
nikakutana na huyo binti sasa. Tuseme mabinti wenyewe pia wanachangia.
Kuwepo nyumbani. Kwanza sababu hii hapa kupanga mahali kubwa pia inapelekea mabinti wengi kutoolewa, kwa sababu vijana si wanakuwa wanahofia. Sasa nimekutana na huyo binti anasema kuwa mimi hapa sitoolewa bila milioni 7.
Kwa binafsi wake yeye mwenyewe.
Yani kasema hivi mimi hata yani wazazi wanapanga mahali sio mimi, lakini nitawaambia wanaopanga mahali. Nikamwambia sasa, je, unapanga ndio mahali, lakini unaangalia kwanza na kipato cha mtu ambaye upo naye, je, anaikidhi hiyo hela?
Kwanza yeye yaani mpaka kusema hivyo alikuwa na vigezo vipi yani ambavyo
Pengine unajua Salumu, huwezi ukajua, mwingine anajua yani kiwango cha mtu wake ambacho anacho, huyu nikimchonga milioni 10 lazima atatoa.
Anatoa.
Hiyo
Hasa kuna wale zangu na mimi unajua kabisa huyu mwenzangu kipato chake ni cha saizi ya kati, kwa hiyo nikimchonga milioni 10 nakuwa kama namkomoa.
Hiyo kwa sasa hata ukiangalia kwenye mitandao mingi ya kijamii kuna baadhi ya wanawake wanakaa wanajitapa kwamba mimi kwa hadhi yangu, tukiachana sasa na masuala ya utamaduni ya nini, sasa kuna ule sasa mmoja mmoja kama alivyosema Arafa hapo kwamba mimi kwa hadhi yangu mimi siwezi nikaolewa chini ya milioni 30 labda, lakini ukijaribu kumtizama labda kwa macho ya kawaida, yani ni sawa, ipo vizuri, lakini yani nashinda kuelewa mpaka anasema milioni 30, yani kwamba ni umaarufu gani ambao anao, maybe kigezo gani, yani unajua kuna kigezo kile binafsi ambacho mtu anasema hiki ni yani mimi na hiki ambacho bila milioni 30 siwezi nikaolewa.
Yaani kigezo gani labda anatumia?
Au Salumu, unajua kuna mtu mwingine anatengeneza brand yake yeye mwenyewe. Unajua kitu kingine kinachotuponza sisi mabinti, kwa kitu kingine sifa. Ukimwangalia mwenzie, mwenzangu huyu amesoma kalipiwa mahari kubwa. Na mimi tena nataka unatafuta sifa na yani wakusikia fulani ameolewa na milioni 40. Yaani tuseme huyu baba.
Labda mimi niulize swali kwanza moja. Yaani wewe kama Matilda, wewe binafsi yako wewe, hivi unaona hili jambo ni sahihi kwamba mtu kuolewa kwa mahari kubwa au kama sio sahihi? Sasa wewe kama wewe binafsi yako wewe ungependa labda uolewe labda na mahari kiasi gani?
Kiasi gani?
Kiasi gani yaani binafsi yako?
Tujue kwanza na wewe yuko upande upi, wale wale ama yeye hayupo?
Kwanza tunajua kwanza si bado hujaolewa, si ndio? Sasa kama hujaolewa twende tujue, je, wewe mahari yako labda tuseme unaweza ukalia katika shilingi ngapi hapa katikati?
Siwezi kutaja. Unaona? Siwezi kutaja kwa sababu ni lazima uangalie kipato cha nini? Cha mwenzio.
Ndio, sahihi.
Lazima uangalie huyu mwenzangu nikimpeleka kwa wazazi.
Ndio.
Kuna wakati mjue wenyewe wengine lazima mkae muongee wawili. Bwana, hivi kiasi hiki fulani nikisema wakatoa milioni 2 nyumbani una uwezo wa kufurukuta ukatoa?
Ndio.
Akisema naweza basi ndio, lakini mimi siwezi nikasema mimi naamini milioni 30 mtu anioe, hapana.
Unajua,
Ili hali ukiangalia kipato chake bado
Tunaangalia kipato huyu bado hakikizi, bado tuna safari ndefu ya kupambana
yaani kwa
ndio.
kimaisha.
ni sahihi.
Kwa hiyo yaani lazima ujue kipato cha mwenzie, je, kinaruhusu?
Ukiachana na hayo hivyo vyote, hata ukienda kurejelea katika vitabu vya dini, nayo hilo swala katika dini ya Kiislamu ukienda kurejelea kule kuna ile aya ambayo wale si nukuu yote, lakini ile inaelezea kwamba yani katika masuala ya mahari, katika masuala mazima ya mahari, yani ni kati ya mume na mke kukaa pamoja, kukubaliana kwamba mimi mahari yangu ni kiasi fulani. Unaona, yani ni mahari inapangwa na mume na mke ambayo wanaridhia wao wenyewe, mimi bwana naolewa kwa kiasi hiki. Yani ile mahari ili mradi isiwe mzigo kwa mume au isiwe mzigo kwa upande mtu ambaye anatoa mahari, yani isimkandamize. Kwa mfano kama kwa sasa hivi kwenye dini ya Kiislamu mtu unaweza kuoa hata kwa ule kitabu cha dini, ule msahafu unaitwa msahafu.
Msahau.
Ndio.
Msahafu mmoja tu unaweza ukaoa kwa vigezo vyao wao. Msahafu mmoja unaweza kumuoa binti safi kabisa, maisha yanaendelea, lakini mzigo usio kwa mume, yani kwamba unatoa kama tunavyozungumza hapa mahari, yani kwa milioni 30 hivi
Tuseme tu yani mahali mahali.
Salumu anakosa maneno ya kusema akifikiria mwenyewe.
ni sahihi, kwa sababu ninaelekea kuoa, lakini sasa nikijaribu kutathmini, yani sasa tujue sasa, najaribu kufikiria wapi nikaoe, Ukizingatia sasa hivi mabinti wengi ni wasomi, yaani sasa hivi mabinti wengi ni huwezi kumdanganya kitu chochote.
Ndio.
Labda kuna zile jamii ambazo tayari tuseme zimeelimika na hii tamaduni ambayo fanya nini na inatoweka kwa sasa hivi, lakini kuna jamii nyingine bado zinaendelea na hii tamaduni. Nashindwa jinsi ya kufanya, niende wapi, nioe nini, nioe vipi, nifanye fanyaje labda.
Tuseme tu mahali haipangwi kwa kukomolewa, kwa sababu hayo ni maisha yao wenyewe watu wawili binafsi ambao wamekubaliana.
Ni sahihi.
Kwa hiyo unapopanga mahali ili kumkomoa mtu sasa, baadaye huko mwisho unakuja kuwa shida sasa kwenye maisha yenu ambapo ndio mnakuwa mnaanza familia, inakuwa ni changamoto.
Ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Shida ni mabinti kufuata mkumbo, kama ambavyo Matilda ulikuwa umesema hapo awali. Mtu kaona rafiki yake ameolewa kwa mahali hiyo, naye anataka hivyo. Unajua kuna vile vikundi vya mabinti, yani wanakuwa yani vikundi ambavyo wanaenda kwenye masherehe.
Ndio. Mkutana saluni sasa.
Sasa pale akiolewa yeye kwa mahali ndogo, akija mashoga zake sasa, he, umeolewa kwa mahali wewe naye mshamba sijui ni nani. Kwa hiyo anasema mwingine wa pembeni yake anasema mimi nikiolewa hapa nipange mahali nini, mahali kubwa, ili wenzangu wanione kama na mimi mtu wa maana. Kumbe unaweza kuolewa kwa mahali kubwa, lakini kwenye huko kwenye ndoa sasa naanza kila siku ugali tembele, ugali tembele, hela hakuna, hela zote umemaliza kwenye hela zote.
Hela zote zimeisha bwana. Na kumbuka kuna mwingine anataka afanye bonge la sherehe.
Sherehe kubwa, nakwambia nataka sherehe hiyo haina mfano, haijawahi kutokea. Mwisho wa siku sasa unakuja unaangalia tu huku nyuma, unashindwa kuangalia mbele inakuwaje. Hiyo ndio inakuwa ni shida.
Ile pale kwa sababu unavyosema unasema swala la mali anapanga wakiwa wenyewe wenza wao wenyewe wawili.
Wanapanga ndio.
Lakini kuna upande mwingine ni wakuwa wazazi. Sababu kwa upande wetu yani sisi ambao tunapangiwa na wazazi. Sasa ndio inategemea sasa na wazazi wenyewe wawe waelewa.
Ndio hapo ndio kwa hiyo unapozungumzia kuhusu wazazi, nao wana mkono wao wa kuchangia katika masuala mazima ya mahari, kwa sababu wakirejelea wamekulea, wamefanyaje, ni sahihi. Jukumu la wazazi ni kumlea mtoto, yaani haijalishi umemlea kwa staili ipi, kwa vigezo vipi, ni sahihi kwamba una jukumu la kuongea kuhusu mahari, lakini ukifika swala zima la kupanga mahari, tunajua mzazi naye anashiriki, lakini isiwe basi ile mahari kubwa. Angalia kama nilivyozungumza awali kwamba angalia kipato cha mtu ambaye anaenda kuja kumuoa. Mtu ana kipato cha kati au cha chini, basi usimpe ile mahari kubwa ambayo unafanya kama unamkomoa, kana kwamba kama hutaki aolewe binti yako, hutaki aolewe. Unajua utakuta mabinti wengi sana sasa wa kisomi wanabaki nyumbani, hawaolewi, hawafanyaji kwa sababu nini? Tamaduni zinawabana kulingana na masuala mazima ya mahari. Utakuta kuna, sio kwamba hawako kwenye mahusiano, wengi wao wako kwenye mahusiano,
Wapo kwenye mahusiano.
Ni kweli.
lakini wanashindwa jinsi ya kwenda kwa wazazi. Sasa mimi nataka uende kwa wazazi ili unioe. Sasa yule mtu akifikiria na kipato cha chini kwenda kwa wazazi, alafu akiangalia utamaduni wa yule mwanamke ni unataka mahari kubwa. Kwa hiyo mke au binti anabaki tu hivyo mpweke, yupo tu mwenyewe. Ndio hivi. Jamii inabidi ibadilike kwa staili hiyo. Sahihi.
Kwa kweli sasa jamii inabidi ibadilike kuhusiana na swala la mahali. Mahali sio jambo la kumkomoa mtu, ni jambo la watu wawili ambao wanakaa na wanapanga hivi iwe hivi, kwa sababu kulingana na hizi shida ambazo zinakuwa mahali kubwa, unaweza mtu kweli mwanaume akajitutumua akatoa mahali ambayo umeipanga, lakini ukafika huko kwenye ndoa, mateso, manyanyaso. Kuna baadhi ya wanaume wanakuwa wanafidia. Sasa wewe umetaka mahali kubwa, ukifika kule wanakuwa wanafidia manyanyaso, unapata mtu unapigwa, unafanyiwa mambo ambayo si sahihi, anakwambia si nimekulipia mahali. Utakuta labda mtu amekuoa anakwambia hamna kuenda popote, hamna kufanya kazi, hamna kwenda hata kusalimia wazazi. Ukiuliza ni nini kisa nini, nimekutolea mahali kubwa.
Yaani hapo moja kwa moja hii yaani swala zima la mahari kubwa lina madhara mengi sana. Yaani madhara ni yako mengi mengi.
Mengi.
Ukizingatia kwa mfano katika kwa utafiti ambao umefanya UNICEF
Mhm.
UNICEF kwamba 32% ya Kenya ya watoto wa Kenya na Uganda wameacha shule kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya maybe kwa mfano yule mtu anafika kwa mzazi kwamba mimi nataka binti yako bwana, acha si amefikia form 4 hapa, amemaliza form 4, ndio amemaliza form 4, anatarajia kumaliza, anatarajia na milioni 30 hapo Mtoto nije nimchukue nimuoe.
Au anatarajia kumaliza.
Mzazi akija kufikiria yaani milioni 30, analazimika sasa mtoto kwa mfano kama amemaliza kidato cha nne, amefaulu, analazimika sasa asiendelee na masomo, akatishe masomo kuelekea kidato, yani kidato cha sita Na sasa cha tano na cha sita analazimisha kukatisha masomo ili akaolewe.
Kidato cha sita.
Ndio maana asilimia kwa sasa hivi yani inapanda mpaka sasa hivi iko 32 kwa Uganda na Kenya. Watoto wengi wanaacha
Kwa Uganda na Kenya.
Wanaacha masomo.
masomo, wanakatisha masomo kwa sababu ya nini? Ya tatizo hilo la mahari kubwa. Yaani mtu anafika na dau kubwa, nataka mtoto wako.
Kwa mtu anaamua amua yeye kabla hajafika chuo na namwekea ada baba akiwa form 4.
Mzazi anaona hii ni fursa, unaona kwamba anaachisha mtoto shule, mama, kuna mahali imefika hapa inabidi ukaolewe sehemu fulani. Ukizingatia mtoto yupo chini ya wakati yupo chini ya mzazi, anashinda jinsi ya kufanya kwamba nikikataa hapa sasa hivi itaonekana mimi bado ni mtoto mdogo, mwisho ni hata nitimulia hapo nyumbani au nigombane na wazazi, naye analazimika kumtii mzazi akaolewe.
Timuliwa hapa, kai hapa nyumbani.
Unaona, hali madhara makubwa sana kwa kizazi ambacho kinakuja. Ni hivyo.
Ni madhara makubwa kwa sababu pesa sio kila kitu. Anasema pesa hainunui furaha.
Ni kweli.
Mzazi huwezi jua kuwa kule ambapo unampeleka mtoto wako, sawa, umepokea milioni 30, lakini je, kule anapoenda hali inakuwaje kwa upande wake? Huwezi jua, labda kule anapoenda atakuwa anateseka, anafanyiwa vitendo ambavyo si sahihi. Wewe huku mzazi umechukua tu hela, unaona tu ni sahihi, mtoto anapata furaha. Pesa sio furaha. Mtu unaweza ukawa una pesa, una kila kitu, lakini bado unakosa amani ya moyo.
Umenikumbusha kuna mtu alisema tumetoka kupokea mali kwa mjomba hapa. Si kabisa kupokea mali, kupendana watajua wao.
Unaona hilo swala, unaona wanachoangalia wao, kuna baadhi ya familia wanachoangalia wao.
Anasema kupendana watajua wao wenyewe, sisi tushachukua mahari.
Unajua ile kuna ile utamaduni kwamba mtu akishaleta mahari basi mahari inakaa naweka kati. Sasa wajomba wa dada kaka wanakaa tugawane hii mahari kwa sababu
Wanavamia
Ndio.
tumejumuika kumlea mtoto, tugawane mahari. Wanachoangalia kwamba nini ni fursa ya fedha basi, kwa sababu wanasema tumeshamuozesha huyu mtoto au mtoto ameolewa kwa mali hii, basi haina budi tugawane. Au akisikia mtu kwamba nataka nije nimuoe mtoto wako kwa mali ya milioni maybe 20, wale ndugu wanaona hii, wakizingatia hawana hela, hiyo ndio kwao ni fursa.
Kwa unatembea na fursa, angalia yale matokeo ambayo, je,
Ni fursa.
Ambayo yataweza
Yaani
mwanangu unavyomuozesha kwa hii mali, je, ataenda kuishi kwa uhuru, ataishi kwa amani?
hiyo ni tatizo kubwa.
itakuwaje huko mbele.
Hasa sio kwamba kwa Tanzania tupu, hapana. Yaani hata kule kwa sasa hivi asilimia labda kwa sasa hivi asilimia zinasoma kama 46. Kwa wale watafiti walienda kufanya utafiti kule yani South Africa, anasema kwamba kuna asilimia 47 kwa sasa hivi ambapo wanawake sana wanaathirika kisaikolojia kutokana na nini?
Kisaikolojia.
Na mahari kubwa. Hiyo inakuwaje? Yaani kwa mfano pale mtu ambapo mwanaume anaenda kumuoa mtu kwa mahari kubwa, kama ulivyozungumza awali kwamba akishafika nyumbani sasa anawaza mume wangu kanilipia mahari kubwa kiasi hiki, hivi nikifika nyumbani nitakuwa na uhuru kweli mimi? Nitakuwa na uhuru. Yaani kiasi kwamba
Kiunguza mboga tu, labda nimetoa milioni 40 kulipia mwanamke, unaunguza mboga.
yaani ile saikolojia ya mwanamke inaathirika, yaani anakuwa sasa mtu mwenye msongo wa mawazo kutokana na nini? Kutokana na ile mtu anakuja anashusha milioni 40 hapa, anamchukua mtoto, anachukua mke moja kwa moja.
Ndio.
Mke akifika nyumbani, sawa, mazingira ni mazuri, lakini anawaza hivi, hapa maisha nitakayoishi hapa ni ya usalama? Kwa sababu anafikiria kwamba kwa mfano nikifanya kosa mume wangu moja kwa moja ata kwamba kwa nini ufanye hivi? Yaani kwa mfano anaomba ruhusa kwenda nyumbani, kwa nini unaenda kwenda nyumbani wakati mimi nishakuoa hapo kwa mahali kubwa?
Mahali kubwa kabisa limelipa.
Akifanya kosa au achelewe kurudi nyumbani au hajapika chakula au afanye kosa, nimekuoa kwa mahali kubwa alafu bado unafanya mambo ambayo hayaeleweki. Ipi thamani yako? Yaani thamani yako iko wapi mpaka ni mahali kubwa yote?
Kakosa kadogo tu kainua swala kubwa.
Kwa hiyo mtu utakuta mwanamke anaathirika akijiona yeye sawa ni mzuri, lakini ana ile sasa anafinywa, uhuru wake unafinywa ndani.
Anakosa uhuru.
Kwa sababu unajua mtu Ukiangalia milioni 40 ni nyingi.
Ni nyingi kweli.
Alafu sasa yule mwanamke atakuwa yani mtu muda wote yupo anawajibika ipasavyo, ili tu asimkosee mume wake, maana akimkosea tu matatizo tunakuwa kama hivyo hapa.
Mtu anashusha mjengo.
Lakini sasa jamii inabidi ibadilike, hiyo sio nzuri. Kwa mfano kama ukiolewa kwa mahali ndogo, moja kwa moja utakuwa huyu kwa mfano wewe umeolewa kwa tamaduni, kwa mfano kwa tamaduni za jamii ya Kingoni, Kingoni kwamba sio Kingoni tu, Kingoni na Wayao, hasa Wayao, ile kabila la Wayao, kwamba wao tamaduni yao kwamba wenyewe kuoa mwanamke sio lazima uwe na milioni 300, sijui milioni 30, hakuna.
Ya Kingoni.
Yaani wao ni una ile 200,000, 150,000. Tuko wewe unampenda mtoto wetu, ndio labda tunakupangia 150,000. Kwa mfano kama juzi tu hapa kuna ndugu yangu fulani kaolewa kwenye jamii ya Kiyao hiyo, kaolewa kwa 150,000. Unaona kwamba ni fedha ndogo sana ukijaribu kulinganisha na watu ambao wanapanga hizo mali kubwa, sasa watu ambao wamesoma. Isitoshe hata huyo naye kasoma, amesoma sawa, na lakini 150,000 mtoto ameolewa. Tunachoangalia kule sio kwamba mahali, wanachoangalia mtoto tumempenda, ndio basi naomba tu kiasi cha fedha hii kama mahali, alafu na vile vitu vidogo vidogo vile hivi ambavyo vinaeleweka katika jamii za kawaida, alafu baadaye akamwambia nenda na mtoto wetu mkaishi.
Natumai mpaka sasa mtazamaji wa Mogolo TV umeelimika kutokana na swala zima ambalo limejadiliwa kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Mwanamke, na mada mezani ilikuwa je, ni kwa nini baadhi ya mabinti waliosoma hupangiwa mahali kubwa? Mtazamaji pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale YouTube unapatikana Mogolo TV, ukienda pale Instagram Mogolo TV Update, na ukienda pale Facebook unapatikana Mogolo TV. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na Saumu Anthony Jota pamoja na Arafa Ngondae, na mimi mwongozaji wako wa kipindi Matilda Emilio. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.